Lazima tusaidiane kwa mawazo, kwa mafikira, na pia nisikie watu ya magharibi wanasema nini, na mimi niseme yangu. Kwa hivyo asanteni sana, karibuni hapa kwa hili boma la mchungaji Dorcas. Nina matumaini atapatia nyinyi kikombe ya chai kwa sababu hiyo ndio desturi yetu hapa sisi watu ya eneo hili. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Riggy G. Kidogo ulipoanza kusalimia watu wa Mulembe, nilikuwa natarajia useme Musangalile.
Unajua sasa hilo jina, unajua sasa limeanza kuleta wasiwasi kwa sababu ya vile limetumika, kwa sababu mwenye kulitumia ametumia pahali kwingine na kumeleta shida. So ndio hivi karibuni niliambia watu ya magharibi, hii Musangalile nimesikia, hiyo safari ninaijua, so mjihadhari. Lakini kwa juu ya hayo naambia watu ya magharibi, mulembe bosi, mulembe handi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, muli balamu, musangalile. Lakini mimi I mean well, mimi sina maneno ati naongea namna hiyo ndio mseme mimi ni mmoja wenu. Hapana, sisi ni marafiki na tutajadiliana, kwa sababu hii Kenya iko na changamoto na iko shida mingi katika Kenya yetu, na kufikiria kwangu kuokoa hii Kenya, watu ya magharibi watachangia kiasi kikubwa sana, kwa sababu jamii ya Mulembe ndio namba 2 kwa wingi ya watu katika Jamhuri ya Kenya, na kwa hivyo ni jamii ya maana sana, na ni jamii ambaye ikiamua vile hii Kenya itakaa, itakaa namna hiyo. Na ile siku jamii ya Mulembe imeamua Kenya ikae sawasawa, wakati ya Mwai Kibaki ilikaa sawasawa. Kwa hivyo ni mzuri tujadiliane na watu ya magharibi na tukue wazi na tuongee open bila kujifichania, kwa sababu pahali Kenya imefika ni kwa sababu ya utapeli na uongo na watu kujifichania na kukosa kuongea ukweli. Wakati umefika tukuwe na mazungumzo ya ana kwa ana, mazungumzo ya wazi na watu ya jamii ya Mulembe, kwa sababu jamii ya Mulembe ni ya muhimu sana katika siasa ya Kenya, katika uchumi wa Kenya, katika utamaduni wa Kenya. Na kufikiria kwangu, na mimi nimeshukuru sana mmekuja kuniongelesha, lazima tuongee na jamii ya Mulembe na tukubaliane.
Asante sana Mheshimiwa Riggy G. Ningependa utupatie picha kamili. Nyinyi mlianza kuzungumza, mkaongea na Wakenya, mkawapatia ajenda zenyu, manifesto yenu, mkaongea na Wakenya wote. Baadaye Wakenya wakapatia nafasi ya kwamba endesha hii nchi kutoka kwa huo utawala mwingine. Mkaapishwa, mkapewa nafasi, mkaanza kutembea kila mahali mkiambia Wakenya tunafanya hiki na hiki na hiki. Leo hii wewe sio naibu wa rais, ukawa impeached. Utupe picha kamili, nini kilifanyika?
Asante sana ndugu yangu kutoka Sulwe FM. Ni kweli tulizunguka Kenya na Rais William Ruto tukitafuta kura na tukaahidi mambo mingi sana, ile ya bottom up economic transformation agenda, pesa mfukoni na mambo mingi kama haya. Na tulipofika pale kwa serikali mwaka ya kwanza, nikakuwa mimi na matumaini ya kwamba tulikuta kama uchumi